Na kusoma mawili matatu kutoka mtandao wa Twitter. Calvin Gitonga anasema, "Why every time when we are in crisis or campaign, that's when youth are remembered? We lack proper policies." Shezeka anasema tusiwe nchi ya kurushia lawama vijana, kazi yetu ni kukuza vijana. Kama hatujafanya kazi nzuri ya kuelimisha na kusambaza maarifa yanayofaa kuhusu ugonjwa, tusiwawekelee yoyote lawama, sio vijana pekee wanakosea. Na Eddie Ogingo anasema the government should provide jobs for the youths at these hard times. Wanaweza tupatia kazi za kugawa mask, cleaning and distributing water tanks and soaps and sanitizer to the community. Ruth, nianze na wewe. Maanake kama unavyoona tunazungumza, hata ukiangalia wengi ambao wamezungumza nasi na hata ambaye Ruth tulizungumza naye kupitia njia ya Skype, tunaona kwamba vijana bado hawajaridhika, wanahisi kwamba wametelekezwa kwa muda mrefu. Dhana hiyo tutaibadilisha vipi? Na sasa tuanze kujivunia kama vijana.
Kubadilisha dhana hiyo, mwanzo kabisa ni kuweza kutilia maanani msemo ambao husema kwamba katika crisis, wakati ambapo kuna shida, hapo ndipo viongozi huzaliwa. Viongozi wengi wa kitambo na wa sasa wamezaliwa nyakati ambazo kuna shida na tatizo kuu kabisa, kwa sababu wakati huo ndipo unaweza kuona kwamba hapa ndipo serikali labda haifikirii vyema, hapa ndipo wameshindwa na maarifa. Kwa hivyo mimi nijitokezee nikiona kwamba maarifa yangu ni mema zaidi ya mfano wale ambao wako kwenye uongozi sasa hivi, nitoe yale maarifa yangu. Kwa hivyo vijana tutakapotilia maanani msemo huo kwamba wakati wa dhiki ndipo viongozi huinuka, hapo ndipo baada ya corona hii ndipo tutaweza kuonyesha ulimwengu kwamba vijana kweli tunayo nafasi ambayo sisi hucheza. Hapo ndipo tutaweza kuonyesha serikali kwamba kuna need ya kuweza kuwa na mfano youth desks na youth offices katika kila county. Function ya vijana ni function ambayo sasa hivi katika nchi yetu iko bado kwenye national government. Na ni function ambayo ni kubwa sana kwa sababu vijana wako kila mahali, wako katika kaunti zote. Kwa hivyo baada jinsi ambavyo tutaweza kuungana mkono na yale ambayo tutaweza kufanya wakati huu, ndio itaweza kupatia na serikali ile dhana kwamba vijana kweli ni watu muhimu na ni watu ambao wanachangia. Tusisahau kile ambacho mimi huwa sipendi sana ni wakati ambapo vyombo vyetu vya habari au viongozi wetu kuweza kuleta ile dhana kwamba vijana hawawezi fanya chochote, vijana hawawezi ungana. Tumeonyesha miaka ambayo imepita kwamba tunaweza ungana. Wakati ambapo kulikuwa na vita vya mwaka wa 2007, ni kina nani walianza kusema kwamba tuwe na amani? Ilikuwa ni vijana, ambao walikuwa kwenye sanaa, wale ambao walikuwa musicians waliungana mkono. Kumbuka ile wakati tulikuwa tukisema Wakenya pamoja, ule wimbo ambao ulituunganisha kama Wakenya. Vijana tumeweza kusimama katika enzi zilizopita, na sasa hivi pia ni nafasi yetu ya kuonyesha serikali kwamba kweli tunaweza simama. Kumbuka baada ya mwaka wa 2007, kulingana na zile jukumu au jinsi ambavyo vijana waliweza kujitolea, ndipo hata vijana waliweza kuwa kipengele katika katiba. Ikaweza sasa kwa mara ya kwanza tukaweza kukua recognized kama mojawapo ya demographics ambazo hawajazingatiwa kwa miaka mingi na serikali. Kwa hivyo tena wakati huu tuna nafasi murwa ya kuonyesha serikali tunaweza ungana. Ningependa kuwapa hadithi ya kikundi kimoja pale Homa Bay ambacho kinaitwa Invisible Hands, mikono fiche. Invisible Hands ni kikundi ambacho kimeanzishwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Apollo John. Kile ambacho walifanya wakati ambapo corona ilitokezea, waliweza kugundua kwamba wale wazee na wale ambao wana ulemavu hawawezi kwenda kule sokoni kwa urahisi kwenda kununua vifaa au bidhaa ambazo wanahitaji. Kwa hivyo walianzisha kikundi na kutoa nambari ambayo ikiwa una ulemavu ama huwezi kwenda kule sokoni nyakati ambazo saa zinaisha, unaweza watumia ujumbe uambie kwamba mimi nahitaji nyanya, vitunguu au nahitaji dawa fulani, kisha wanaenda na bodaboda zao kukuchukulia zile ambazo unahitaji na wakuletee pale ambapo upo. Kazi yako ni kulipa tu na M-Pesa na kuhakikisha kwamba kile ambacho umehitaji kimeletwa. Kwa hivyo kikundi kama, na ni kikundi ambacho kinaongozwa na vijana. Apollo John ni kijana, na pia aliweza kunielezea kwamba wale bodaboda wa pale Homa Bay wameweza kuungana na wao mkono, wakasema kwamba iwapo mnahitaji bodaboda, sisi kile ambacho mtatupa tu ni mafuta ya kuweza kuweka kwenye bodaboda na tutawafanyia kazi hiyo. Na sasa hapo ndipo vijana, ukisikia vijana wakisema kwamba serikali inatuambia tuwe kipaumbele, lakini hawatupi zile fedha au hela za kuweza kuwa kipaumbele. Moja wapo ya hela ambazo labda kikundi hicho kingehitaji ni hizo hela za kuweza kuweka mafuta kwenye bodaboda hizo. Kijana mwingine tena ambaye anafanya kazi ambayo mojawapo ya huyu kijana ambaye anafanya alikuwa hapa kwenye studio, ni rafiki yangu Shienze, aliweza pia kutoa masks, hizi masks za nguo.
Na hapo ndipo vijana hao wanasema kwamba iwapo mfano vijana ambao wamekuwa kwenye for example tailoring, na usisahau vijana wengi sasa hivi ndio wako kwenye tailoring, waweze kupewa mojawapo kati ya zile fedha ambazo zimetengwa kupigana na corona hii, kati ya baadhi ya hizo fedha zipatiwe hao wenye wako kwenye tailoring, wapewe maagizo ya kutengeneza hizi masks na waendelee na kazi hiyo, kwa sababu tukumbuke iwapo virusi hivi vitaendelea na kweli kulingana na statistics vinaendelea, iwapo vitaendelea tutahitaji all manner of joint efforts. Kumbuka swali ambalo yule kijana aliulizwa kwamba serikali inakuambia uuze shilingi 20, lakini materials ambazo ametumia, ile hela ambazo atatumia kuhakikisha kwamba masks zenyewe zimetoka point A mpaka point B, kulipa wafanyikazi wake.
20 na
Kwa hivyo wakati ambapo serikali inatoa mipangilio, kumbuka kuna kwanga na mojawapo ya principles za funding katika serikali ambayo inasema kwamba funding follows function, yani kutoa kwa pesa kunafuatilia function. Kwa hivyo kama function moja ambayo serikali imepatia vijana ni waweze kupigana na corona, lazima pesa kadhaa ziwekwe kando. Mfano mwingine ni kwamba sasa hivi mahoteli zimefungwa, tunaambiwa kwamba hoteli zinaweza tu fanya nini?
zitengwe.
Kupeana delivery services. Mbona serikali isiseme kwamba mfano hoteli ambazo zitafungwa muendelee tu kufanya kazi, mpike chakula, lakini kile chakula serikali itanunua chakula kutoka kwenyu, kuwapa mfano wale madaktari, kuwapa wale police officers ambao wanahakikisha kwamba curfew imeweza kuzingatiwa. Yani hoteli zifungwe, watu wawe nyumbani, lakini chakula kipikwe na serikali inunue kutoka katika hoteli hizo, kwa sababu tusisahau kwamba iwapo tunapigana na janga hili, tutafika mahali kwamba janga hili litaisha na tutajiuliza janga limeisha kweli, lakini ekonomi yetu inaendelea kivipi? Kwa hivyo fedha kadhaa zitengwe kando. Wale ambao walikuwa mfano katika biashara za kutengeneza viatu au kuuza viatu, vijana wapatiwe fedha, waonyeshwe jinsi ya kutengeneza sanitizers, waweze kutransfer functions kutoka kuuza viatu na kazi ambazo walikuwa wanafanya sasa hivi ambazo zimesimama, waje katika industry ya kufanya nini? Kutengeneza sanitizers. Na swali jingine ambalo pia vijana wanajiuliza sasa hivi, na yule ambaye alihojiwa ambaye alikuwa akienda Bondo alisema kwamba yeye anaenda Bondo kwa sababu pale Kayole maisha yamekuwa magumu, rent ndio hiyo, landlord anataka rent. Kwa hivyo mojawapo ya ile 10 billion ambayo, kwa sababu serikali ilisema kuna 10 billion, ile 10 billion ambazo zilikuwa zimetengwa kando, baadhi ya fedha hizo ziende katika kuhakikisha kwamba landlords wanaweza keti miezi miwili mitatu bila kuchukua rent. Shida ya landlord sasa hivi, Wakenya wengi wanasema landlord wangu amekataa kupunguza rent, lakini utatarajia landlord wako apunguze rent iwapo yeye mwenyewe anazo ushuru ambazo anapaswa kulipa, mikopo ambayo alichukua ili aweze kujenga building ambayo unaishi kule.
Na kuna mkopo
Lakini serikali ikisema kwamba mfano namba moja, tutasema zile ushuru ambazo mnapaswa kulipa zisimamishwe kwanza, kodi ambazo landlords wanapaswa walipe zisimamishwe, baadhi ya hiyo 10 billion iende katika kuhakikisha landlords wanaweza jikimu katika miezi mitatu ili waweze kupunguza rent au hata kusimamisha rent kwa miezi miwili mitatu, na Wakenya waketi nyumbani. Shida ya Wakenya ambayo inafanya Wakenya waweze kutembea wakati ambapo serikali inasema tuketi nyumbani au kwenda makwao kule ushagoni, kwa sababu anaketi anajiuliza, baada ya mwezi mmoja sina rent. Na ukumbuke statistics ambazo zilitoka hata kabla corona ilisema kwamba 80% ya Kenyan population ni daily wage earners, yani ile fedha ambayo anapata mwisho wa siku ndio anatarajia.
Ndio natarajia.
Na kuna wengine ambao ni daily wage earners lakini pesa yao huja mwisho wa mwezi, yani anasema mimi msinilipe kila siku, mnilipe mwisho wa mwezi. Labda mwisho wa mwezi anapata pesa ngapi? 30,000. Hiyo 30,000, 15,000 inaenda katika rent. Na sasa hivi hayuko kazini, kwa hivyo hata hiyo rent hatapata. Ni nini kitamfanya huyo mtu akose kwenda nyumbani? Halafu swala jingine pia, serikali imetoa maagizo ikisema kwamba mfano watu wa bodaboda waweze kuwa na masks, wasibebe watu kadri ya kiasi fulani. Lakini tuliona kwenye mtandao wetu, na nadhani kwamba ilikuwa katika mojawapo ya Facebook page ya NTV, yule mtu wa bodaboda akisema kwamba wale mapolisi ambao wako kule Kisumu wanawaambia sisi mtupe kile ambacho mnatupa kila siku. Kwa hivyo inamaanisha ndio waweze, na unajua kile ambacho wanapeana kila siku ni nini? Ni hongo. Na hiyo hongo wanaitoa katika profits ambazo wametengeneza. Sasa hivi hata hawana profits.
Hivyo basi unasema kwa jumla jamii iko na shida.
Hawana profits. Kwa hivyo jamii kwa jumla iko na shida. Pale ambapo tunaambiwa kwamba watu wa bodaboda waweze kuwa na masks. Mtu wa bodaboda tulisikia yule wa bodaboda wa Nyeri, naam.
Na nitakukatiza Ruth kidogo tu, nitakatiza tu kidogo ndio nimlete Gerald tuzungumzie jamii na wazazi. Jukumu lao ni gani katika kuhakikisha kwamba vijana wanawajibika, kama ni kukaa nyumbani, akae nyumbani.
Kwanza nimekuwa nikiona mtandao ya kijamii, especially Facebook, and ni dhahiri ya kwamba vijana hawasikizi mambo ambayo inasemwa na serikali ya kwamba mkae njia fulani, mkae hivi. Kuna shida kubwa kati ya vijana na serikali, hawana imani kati yao na wanasikia ni kama serikali inawapumbaza.
Hata hiyo wito wa kwamba kujeni tusaidiane ni ya kupumbaza. Na kabla sijafika hapo mambo ya jamii na mambo ya wazazi, umeona zile habari ambazo zimekuja kutoka kwa Ruth ambaye ule the lady was speaking na yule mwingine ambaye anatengeneza masks. Serikali imetoa wito ya kwamba vijana kujeni tufanye, mtusaidie kufanya kupigana na ugonjwa. Kuna vijana kama ambao wamekuja wamesema wanaweza tengeneza masks. The government imepata grant ya World Bank ya kupigana na coronavirus. Imepata grants kutoka kwa nchi zingine ambazo imesema kwamba kama China, hizi zingine ambazo zimetoka kwamba ndio hizi hela tumieni kupigana na ugonjwa huu. Serikali imechukua hatua gani kuweza kununua hizo bidhaa kutoka kwa vijana? Nimesikia ndugu yetu hapa amemuuliza kama anafuata zile sheria za serikali katika kutengeneza zile mask, na hakuja kuwa na proper guideline in terms of production of this mask.
Maagizo.
The government, as we speak, is tendering for purchase of masks en masse. Kuna zile mask ambazo zitaenda counties, 47 counties. You can imagine what the number of those masks are. It means zingine pia zitatoa kutoka ng'ambo, labda China. Kuna vijana ambao mwaita kwamba kujeni tufanye production. Ule kijana amesema kwamba hawezi uza hiyo mask na shilingi 20. And it makes a lot of sense. Hauwezi ambia vijana kujeni tusaidiane when the youth have come out to innovate na wakatengeneza mask, unawaambia usiuze na shilingi 100. Production cost ya mtu labda ni 80 shillings. Inafaa tengeneza profit kidogo. Kumekuwa pia na mwingine niliona jana kwenye mtandao wa kijamii akisema kwamba anaweza toa teknolojia ya AI ambayo uliona ilitumika sana China. China ilifaulu kwa sababu iliweza kuprogram identification ya kila mwananchi wa China. Na ikianza kuja kama Ngoiri leo ako na symptoms ya COVID-19, anakaa vipi? And those AI systems could pick up and say mtu mwenye ambaye anatembea kwenye street, they can pick up and say huyo mtu fulani ana exhibit ama anaonyesha zile symptoms za ugonjwa wa COVID, na angeweza kuwekwa kando na kutengwa. Kuna kijana amejitolea na akaweka kwenye mtandao wa kijamii, kuuliza waziri Mutahi Kagwe, ametumana huyo kijana aitwe kwenye, we have not seen a press conference. We would be happy kama tungekuwa tunaona ya kwamba Mutahi anachukua hii hatua pia alete vijana ambao wanafanya ufumbuzi. Yes, awalete tufanye press conference kama vile walisema wale ambao walipona, tulete pia vijana ambao wanafanya ufumbuzi, wale ambao wanatengeneza mask, na tuseme ya kwamba this is the support we are giving them.
Awalete pamoja, na bila shaka tutajaribu kuwasiliana.
We are giving them a stimulus fund ya kuweza kuwawezesha kutengeneza zile vifaa mask kwa wingi. Na wale ambao wako kwenye teknolojia tunawapea support. We have an ICT ministry. I've been seeing the ICT minister akiwa pale na Mutahi Kagwe.
Aya, nataka ujibu swali langu kisha ndo tuelekee Kisii kwa Janet. Aha.
Hajaleta hiyo shughuli ama hajaweza kuwapea nafasi vijana actually ya kupractice. Mambo ya kijamii, it's a client to everyone. Na ukiona zile nchi ambazo zimefaulu kupigana na ugonjwa ni nchi ambazo ziko na a deep ownership ama a deep patriotism ama ile uzalendo wa hali ya juu. Ukiona kama Tanzania leo Rais Magufuli akisema kila mtu akae nyumbani atakaa, kwa sababu kuna vile jamii imeweza kujengwa kwa muda mrefu. Mambo ya character huwezi badilisha na siku moja. Corona haiwezi badilisha character wa Kenya milioni 40. It's a system that we need to start building up. Na wazazi pia, umeona wazazi wanapeleka watoto wako parks wanacheza ama wako kwenye street huko, ama unaona watoto kwenye estate they are busy skating on the roads ama huko kwingine. So we have a responsibility also ya kwamba tumeongelea vijana. Vijana na watu wadogo ambao pia they need guidance. Kuna wazazi, wewe ni mzazi una watoto, unawaruhusu watoto waende wacheze kule nje. Umeambiwa utoe watoto shule sio kwa sababu ni holiday, ni kwa sababu kuna ugonjwa. Unaambiwa okay, nikaeni nyumbani. Then you take your kids, unawaruhusu waenda wacheze, wengine wanaenda kwenye malls kuzunguka as much as the malls are empty. Then it means you have a problem not only for the youth but as a society in general. Vile umesema kwamba mambo ya tabia sio ya watu fulani, ni kwamba Kenya nzima tuko na shida ya kitabia and the way we move.
Hivyo basi unasema ni wakati umewadia sisi wenyewe kuanza kujiangalia kwa undani na kujiuliza maswali, uzalendo uko wapi na kwa nini wengi hawafuati maagizo ya serikali.
Inafaa tuanze na sisi.
Lakini kabla hujaendelea, nataka tuelekee katika kaunti ya Kisii, tuungane naye Janet Nyamwamu, kisha turejea hapa Nairobi.
Naam, niko katika kaunti ya Kisii na ndivyo hali ilivyo hata katika kaunti ya Kisii. Watu wanaendelea kufuatilia yale maagizo ambayo serikali kuu imesema, na vile hawa vijana waliambiwa ndio nguzo ya jamii na wanafaa wawe katika kipaumbele ili kulinda jamii na kuwa katika ule mstari wa mbele ili tuweze kujikinga na huu ugonjwa wa virusi vya COVID-19. Hapa Kisii Siku mbili zilizopita kaunti ya Kisii iliweza kufanya usafi kwa masoko na mji mkuu ambapo walinyunyizia zile madawa za kuweka ule usafi na kuua vile virusi vya magonjwa yoyote ambayo yanaweza kuwa pale. Leo niko na kijana ambaye ndiye amesimamia wizara ya vijana hapa Kisii, CEC wa Youth, Culture and Social Services. Ni kijana ambaye tunaenda kuzungumza naye ili aweze kunieleza ni mikakati ipi wameweka ili kuwezesha vijana wawe katika mstari wa mbele katika kuona kama huu ugonjwa, huu virusi vya COVID-19 havienei katika hapa mashinani katika mji huu wa Kisii. Nitaenda kuongea na kijana ambaye amesimamia wizara ya vijana hapa Kisii.
Naam, nashukuru. Kwa majina ni Duke Mainga HRT. Mimi ni waziri wa vijana katika kaunti ya Kisii na mambo ya utamaduni na michezo. Nimeshukuru sana kuwa hapa leo na ningependa kusema ya kwamba sisi kama kaunti ya Kisii tumejitahidi vilivyo. Tumejaribu kung'ang'ana mji wetu wa Kisii ambao umejazwa na vijana ambao ni wengi, wamepata kufuatilia yale maagizo ambayo serikali kuu imepeana. Lakini tatizo kubwa ni kwamba kule mashinani vijana wetu wengi wanasumbuka na mambo ya ignorance. Kunahitajika kuwa na civic education, we invest more in civic education, kwa sababu wengine hawajaona ili janga kuwa kubwa. Wengine ukiwaeleza, ukiwaambia mnafaa kuwa nyumbani, mnafaa kuwa na mask, wanazidi wakiuliza, unatuambia tuvae mask ama tununue mask, na sisi wenyewe hatuwezi tukakidhi hata mahitaji ya chakula chenyewe. Na nikiongea kufuatia yale mambo ambayo Waziri Mutahi Kagwe alisema, nataka niseme ya kwamba imefika wakati sasa, hata baada ya hii COVID-19 tupate kuangalia, tugundue ya kwamba vijana ndio wanaweza kusukuma gurudumu la nchi mbele. Isikuwe wakati wa tatizo ndio vijana wanaitwa wakuje wafanye nini, wasaidie hapa na pale. Kama vijana wangekuwa wamewezeshwa, wako na nguvu, wako na kazi, wangekuwa nyumbani sasa hivi wakiwasaidia wale wa mama zao na baba zao na babu zao ambao wamezeeka, hawawezi wakakidhi mahitaji yao. Naam.
Haya, katika kutumia mitandao ya kijamii ungeweza ambia aje vijana?
Nimefurahia sana. Ukiangalia hizi siku ambazo zimepita ambazo watu wamekuwa katika kwenye karantini, ni kwamba wamekuwa na muda ama wakati mzuri zaidi wa kupata kujiendeleza. Nimeona wengine mitandaoni wameanza kuonyesha talanta zao, nimeanza kuona wengine wameanza kusaidia kukumbusha watu, oh, wakati umefika wa kuelekea wapi? Kule nyumbani. So ningependa kuomba vijana wenzangu, tafadhali, huu ndio ule wakati ambao tunahitajika sisi wote, kwa maana ili janga si la serikali peke yake, ni la nchi mzima. Sisi wenyewe tulimo kule ndani, tutumie mtandao vizuri, tusije tukaanza kuchochea, kudanganya, kuleta uongo, na sometimes tusianze kucriticize government mapema. Tujaribu kuhakikisha ya kwamba ile information that we are sharing in social media ni information yenye ukweli na haki, ili tusije tukawatarisha ama kuleta confusion katika nchi yetu na kaunti yetu ya Kisii.
Shukran sana. Na labda vijana nao wanaendelea kuagizwa hata michezo ile inaitwa indoor games wanaweza kuwa wanajishughulisha nayo ili wawache kuwa wanatangamana hapa nje.
Asante.
Vile waziri amesema hapa, wanaendelea kujitahidi kufunza vijana sana sana pale mashinani ndio kuna tatizo. Hawa wa town wameelewa kidogo kidogo, wanaendelea kufuata maagizo. Wa mashinani ndio wana maswali mengi pale. Kutoka kaunti ya Kisii, Jane, ni hayo kwa sasa.
Asante sana Janet, na maswali ni mengi tu ambayo yanaulizwa na vijana na wengine wengi ambao ni wadau katika masuala haya, na shukrani kwa mazungumzo hayo na waziri ambaye anashughulikia masuala hayo katika kaunti ya Kisii. Na swali ambalo tulikuuliza mtazamaji katika mjadala wetu wa siku ya leo ni vijana waitikie vipi mwito wa serikali wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona, na kuna kauli mbalimbali hapa. Namuona Chiza Kenya anasema kwamba vijana wanahitaji wizara yao, manake wao ni 75% hapa nchini Kenya. Abdalla Mdambo anasema kwamba janga la corona lilituangukia kighafla, hatukuwa tumejipanga, kwa hivyo serikali ingetuwekea vifaa vya kujikinga au njia mbadala ili tuendelee na kazi kwa sababu vijana wengi hatufanyi kazi na akiba inaendelea kuisha. Baadhi Kenya tu hapo akizungumza, kuna Jamal Ochola ambaye anasema kwamba ikiwa wakati wa kazi ni wazee wanaaminika, ikiwa wakati wa janga ni vijana. Analalamikia hali ilivyo nchini. Omar anasema lau serikali ingekuwa inakumbuka mtu wakati wa shida basi tungesaidiana. Gideon Wachira anasema naona tungoje BBI ishe. Na Kisiangani Ken anasema Tubadilishe hali ilivyo kwa sasa kwamba pesa kwa wazee, kazi kwa vijana. Nahisi kwamba vijana bado wamesahaulika. Na tamalizia na Sila Lagat ambaye anasema kwamba sisi hatuko kwenye serikali, hatuna uwezo, hatuna kazi, tunatumika vibaya wakati wa kampeni, kisha nyakati ngumu tunahitajika sisi tuwe mstari wa mbele. Ndio kauli yake huyo Sila Lagat. Na tulikuwa tuseme na mbunge kwa laini ya simu na alikuwa tujibu maswali haya, sijui wapo anapatikana ama ndo hivyo amesepa. Basi ndo hivyo, kama alivyosema mwenzangu Jane Ngoiri, imekuwa vigumu kuwapata baadhi ya hawa viongozi kusema nao, kujibu baadhi ya maswali kama anaulizwa na Sila Lagat kwamba kama vijana tunatumika sana wakati wa kampeni, tunahimizwa tujitokeze katika mikutano, lakini wakati kama huu basi viongozi wetu hatuwaoni, na sisi sasa bado ndio tunahitajika tuwe mstari wa mbele. Lakini baadhi wamelichukulia swala hili vizuri na wanasema ni muhimu, manake kila kijana ana mzee nyumbani ambaye anafaa kumlinda, ambaye anamtegemea. Je, najua kuna dakika chache ambazo zimesalia, pengine tusikie kauli za wageni wetu tukielekea kumalizia.
Naam, shukran sana mwenzangu Dan Mule, umesema vyema hapo. Unajua kila siku wanahabari tunalaumiwa kwamba tutafuti wanasiasa kuzungumza nasi. Umesikia hapo kuna waheshimiwa ambao tumewatafuta hata kwa njia ya simu na wameingia mitini na sasa wamekuwa wateja. Ndio viongozi uliochagua na sio mimi nilichagua Jane Ngoiri ama NTV. Jara, na pia unazungumza hilo, mbona viongozi hasa ni vijana wako wapi? Maanake ikifika wakati wa siasa hao ndio watajitokeza kuambia vijana twendeni, twendeni. Sasa hatuwaoni kuwapa t-shirt.
Kutupa tishati
Ninakwambia, unajua alikuwa anasema kwamba kuna post ambayo alikuwa ameweka kwenye mtandao wa kijamii ya Facebook last week, nikasema kwamba tunaishi kwenye nchi ambayo inawezekana kumpea kila mwananchi t-shirt na kofia ya campaign, lakini ni vigumu kuwapea mask, ni vigumu kuwapea sanitizer, ni vigumu kuwapea matibabu wakati wa ugonjwa kama janga kama hili.
Na hata kutumia mitandao ya kijamii unaweza kwenda ukajirekodi ukasema hivi ni jinsi ya kunawa mikono, jinsi ya kutumia mask.
Yes, mambo kama hizi. So I think there's a bigger problem kwa wakati, kwa mambo ya responsibility, hata kwa leadership. Umekuwa ukituambia hapa vile umekuwa na ugumu sana kuweza kuwaita viongozi waongelee mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi.
kupata viongozi
Wakati ilianza ilikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa siasa tu. Serikali haifanyi, serikali haifanyi, serikali haifanyi. Kukashuka level ya pili ya kwamba tuchukue pay cuts kama wafanyikazi wa serikali.
walikataa.
That is where the problem started. Ya kwamba unaambiwa Jane Ngoiri, take responsibility. Sio siasa tu ya kupiga kusema corona corona hivi, take responsibility.
Na je, hapo ndipo tatizo liko, ndiposa vijana pia wanasema mbona mimi nijitokeze?
Chukua pungufu. Hapo ndio ilianza kwa sababu unaona ya kwamba unajua Jane, kuna shida kubwa kwa sababu wanasiasa kwa sana ama viongozi ambao tuko nao wanaogopa kuchukua responsibility ama kusacrifice what they have to ensure that their people are running well. Kama haileti campaign mileage ama political mileage. Wale watu ambao mnasema wanapeana sanitizer, jina ni kubwa kuliko sanitizer yenye iko ndani. Everyone is wrapped up in a politician's name. Chupa mzima. So kama mwanasiasa haoni kile kitu ambaye ana benefit directly, then there's a problem. Kitu ya pili ni ya kwamba wale watu hakuna kitu wanafanya. Nilikwambia mara ya kwanza wakati shule za nasari zilikuwa zinafunga shule, hata bunge pia ilikuwa inafunga. Instead wangebaki walete policies around the corona, mambo ya stimulus programs, mambo ya protecting the SME sector, mambo ya budgeting, zile pesa ambazo zimeletwa na World Bank. The parliament was the first one to close during corona pandemic. So it tells you, na imeleta hii ugonjwa pia imetuonyesha kwamba kumbe the most useless population in this country are the politicians. Because as we speak right now, the politicians and the people who have not taken even a single responsibility ya kuweza kuprotect.
Na ningeomba tu hata kama uko ndani ya NTV na unawakashifu, lakini tuwe
Yes. Hata umwambie kuja tu Skype utuambie, but I'm telling you the truth because you have experienced it yourself directly. Umewambia kujeni hata kwenye Skype, hata kwenye simu.
na mtawapa fursa pia hao kujitokeza na kuzungumzia.
Yes, muweze kutuongelea na kuongea mambo kama.
Lakini mada yetu ya leo ilikuwa kuhusu vijana.
So I think we have a problem in terms of sasa vijana,
Na ungependa uwajibu baadhi ya vijana ambao walisema nasi, wanasema kwamba sisi hatuko kwenye serikali, lakini tunataka kupata suluhu, kusonga mbele, maanake hatuwezi kulalamika kila wakati.
Unajua suluhu Ngoiri, it's supposed to be long term. Suluhu sio suluhu ya sasa hivi alafu kesho tumerudi kwenye hiyo shida. Ukiangalia kwenye mfumo ya training za shule za technical institutes, haijazingatia sana mambo ya uvumbuzi. We need to get there. Mambo ya cylinder za gas ambazo tulikuwa tunaongelea maneno ya kutengeneza hizi ma oxygen cans. It's something we could have done locally. Lakini what we are doing in our schools, curriculum inaweza kutrain watu kuwa blacksmiths, sio wavumbuzi, si watu ambao wanaweza sema leo tunavumbua tufanye kitu fulani kitu fulani preventive. So I think we need to invest in the youth first of all. Invest in the youth and also invest in training the youth to be useful. Right now ukiambia mtu kuja tusaidiane, mtu ambaye alisomea shule mambo ya management, there's nothing he can come and do. The banks are closed. The business imefungwa. So ukiita mtu kama huyo, there isn't much they can offer. Lakini kama tuko na system ya training ya vijana, Kama NYS. NYS, it is not training them to be reliable, self-reliable. Inawapa kwa ile training ya kwamba they come out like policemen and guards. And that's why most of them wanakuwa employed kwa security firms and all that. But we need to ensure that we instill first discipline kwa watu na pia kuinstill ile innovation ya kwamba mtu anaweza kuja na asema hata siku ya leo tungekuwa tunapigana na hii mambo, tungekuwa na sanitizers ambazo zimetengenezwa na vijana, and the government comes and puts in money as a stimulus program kuensure kuwapea nafasi ya kufanya nini, ya kuweza kujiendeleza na pia kuleta suluhisho kwenye shida kama ile. Mambo ya vijana, hatuwezi kusema leo tutawakashifu vijana kwa sababu hawajakaa kwa njia fulani. Inaanza na serikali. The government needs to start taking responsibility for its population. When you take responsibility, it means you're putting people in a place where they can be useful. Ambao wanaweza kuwa watu ambao wanaweza saidia kwa wakati kuna shida. Lakini ikiwa uko na vijana wengi at 75% ama asilimia 75 ambao hawezi kuja wakati unawahitaji, inamaanisha tuko na shida. Kuna wengine wamesema ambayo the only responsibility tuko naye kama serikali, kama vijana, tupewe bundles. You get it? So I think we have a problem. Tuko na shida kubwa na inaanza na serikali iweze kuwapea vijana nafasi ya kujijumuisha ama kuparticipate in terms of moving the nation and building the nation.
Ruth?
Kile ambacho ningependa kuanzia ni kwamba nikirudia ule msemo ambao nilisema, wakati wa janga, wakati wa shida ndipo viongozi hujitokeza. Tusiwe wale watu ambao watakuwa tu kazi yetu ni kukashifu, kulaumu, kulia, kulalamika. Sasa hivi ndio wakati wa kujiuliza kwamba tunawezaje weka kando zile lalama zetu kwa sasa na tujitokeze kama kundi ambalo linaweza toa mashauri, kundi ambalo linaweza kuwa na solutions katika wakati ambapo kuna shida. Kuna swali moja ambalo
Ruth, wacha tu nikatize tu kidogo, maanake naelezwa tuko na mbunge Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu ambaye ni mbunge kijana. Kama unanipata mheshimiwa, karibu sana katika NTV Sasa. Tunazungumzia kuhusu mchango wa vijana katika vita dhidi ya corona. Wengi wamekuwa wakiuliza viongozi vijana mmekuwa wapi? Wewe mwenyewe umekuwa wapi? Hello Ndindi Nyoro, kama unanipata? Hello? Hello, unanipata Mheshimiwa Ndindi Nyoro wa Kiharu?
Yes, nakupata vizuri sana.
Naam, tunazungumza katika NTV Sasa, tunauliza mchango wa vijana katika vita dhidi ya corona, na tumekuwa tukiulizwa na wengi, wabunge vijana wamekuwa wapi? Wamekuwa wakifanya nini kusaidia katika vita dhidi ya corona? Wewe mwenyewe uko wapi? Umefanya nini? Mchango wako umekuwa gani?
Mimi kwanza nimekuwa nikisaidiana na watu wa Kiharu kwa sababu naelewa ya kwamba hata kama tunaitwa viongozi vijana, kila mtu ako na eneo yake la, I mean his own constituency. Na kwa hivyo even before we participate nationally, ni vizuri kwanza mtu anaanza kwenye alichaguliwa, kwa sababu hapo ndio iko na maana kabisa katika uongozi wake. Na mimi nimekuwa Kiharu tukisaidiana na watu, na pia nilisema ya kwamba mshahara yangu yote 100% itaenda kusaidia watu wa Kiharu ambao wameathirika sana na hii janga ambayo iko, kwa sababu as you understand, hata kama tunaiangalia in the health perspective, even in the economic side, watu wengi sana ambao mapato yao ni ya chini na watu wengi sana ambao mapato yao ni ya hand to mouth, wanatumia ile kitu wanaweza kutengeneza hiyo siku, ndio wengi sana kwa wale watu tunaongoza. And therefore I pledged my whole salary that will be going towards helping in terms of foodstuffs, in terms of gears that are needed kwa watu wa bodaboda, kwa watu wa kawaida, ndio tusaidiane na hiyo namna.
Na mheshimiwa, umesema hapo kwamba umekuwa Kihara. Je, vijana wa huko umewasaidia vipi?
Kiharu.
Wewe mwenyewe kando na kutoa mshahara wako, hao wanahusika vipi katika mchango huu wa vita dhidi ya corona?
Wengi na sana sana nimesaidiana na wenye wanaona watu wengi kila siku kwa zile kazi wanafanya, wanaendelea kuwahimiza na kuwaeleza ya kwamba ni vizuri tuendelee kufollow vile tunaambiwa na especially the Ministry of Health, tuendelee sana sana ku keep social distance na kuendelea kila wakati kunawa.
Nimesema Kiharu.
It has actually now become subconscious ya kwamba ukiendelea ukiona maji unanawa, ukiona ingine unanawa, na I think that is a very good thing Na sana sana inachangiwa na vijana, kwa sababu kama ni watu ambao wanafanya kazi saa hizi kwa bodaboda na kwingineko, watu ambao wanahudumia watu wengi, wanapata wengi ni vijana. Lakini kwa sababu naelewa where you are coming from, from the pressure that was done by the CS, na akahimiza vijana waendelee kuchangia katika hili janga. And I am sure the basis on which you picked on this topic is based on the response we got from the young people of this country. Na nilisoma zingine, unasoma unacheka, zingine unaona wanaongea ukweli, kwa sababu ni vizuri kukiwa na janga kama hii tunachangia kama vijana, but also in the time of normalcy, serikali inakumbuka ya kwamba vijana ndio wako takwimu ya juu sana katika population ya Kenya. And it's also very important that we tap on the energy of the youth when we have such kind of things that are negative, but also when normalcy comes in and we have a country that is functioning properly, tunakumbuka ya kwamba hii nguvu ya vijana ndio pia sana tunafaa kuangalia maneno ya appointments za serikali na pahali ambako tunataka nchi iende mbele. We need to tap on the energies of the youth, especially on such a time like this, but also kukikuwa ni maneno iko mzuri katika nchi ya Kenya, kuna waziri wanataka kuchaguliwa pahali wa CS, CASS, tunakumbuka ya kwamba vijana pia ndio wako wengi and they also deserve these positions by virtue of being the majority in this country.
Mheshimiwa, tuko na kijana hapa ambaye anafahamika kama Ruth Ambogo ambaye ni kiongozi wa vijana Nairobi, ako na swali angependa kukuuliza.
Okay.
Mheshimiwa, swali ambalo ningependa kuuliza ni kwamba mojawapo ya majukumu ambayo yamewekwa katika katiba yetu ya waheshimiwa haswa wabunge ni kwamba mnapaswa kuenda kwenye bunge kuzungumzia masuala yetu, na kuu kabisa kwamba mnapaswa kushikilia serikali na vitengo kadhaa vya serikali accountable. Swali ambalo Wakenya vijana wanajiuliza ni kwamba kuna pesa ambazo zilikuwa zimesemekana zitatengwa kando, na pia kuna zile pesa ambazo tumeelezwa kwamba serikali imeweza kupewa. Ni majukumu gani au ni mikakati ipi ambayo mmewekelea kuhakikisha kwamba pesa hizo hazitapotea? Kwa sababu kama Wakenya tumekuwa na ile shida ya kwamba kila wakati pesa zinatolewa, baadaye janga likiisha tunaambiwa pesa zilipotea. Na pesa hizo ni mipangilio ipi ambayo mnayo kuhakikisha kwamba kadhaa ya pesa hiyo au kadri ya kiwango fulani cha pesa hizo zinaenda katika kusaidia hawa vijana ambao kweli mmesema ni idadi kuu? Mwisho kabisa, vijana wamekuwa wakijiuliza, swali la mwisho kabisa ni kwamba vijana wamekuwa wakijiuliza kwamba iwapo sisi ndio idadi kuu kabisa ya vijana, mbona nyinyi kama mawakilishi wa vijana au nyinyi wawakilishi ambao bado ni vijana hamjawahi peleka mswada wa kuhakikisha kwamba kuna wizara ambayo inahusika na masuala ambayo yanahusu vijana kabisa, haswa wizara ya vijana?
Hello. Hiyo ni Can I go ahead?
Endelea, endelea mheshimiwa.
Hizo both questions ni maswali ambayo ni mzuri sana, na ningetaka nianze na hii ambayo amemalizia nayo. And from where I am ideologically, even if tuko na department ambayo ina deal na vijana katika nchi ya Kenya, matakwa ya youth wa Kenya and our grievances and our participation cannot just be limited to wizara moja, wizara ya vijana, kwa sababu kama vijana ndio wengi, then it is defeatist for us to actually insinuate ya kwamba tukipewa wizara ya vijana then tumeangaliwa. What am I trying to say? The people who are the minority are the ones who should have wizara, ikuwe wizara ya watu ambao sio vijana, kwa sababu they are the minority. Otherwise, we should be dominating all the other departments na wizara zingine zote, kwa sababu kama sisi ndio wengi, basi inatakikana ya kwamba ukienda wizara kama ni ya masomo, watu wengi ambao wako kwa masomo katika nchi ya Kenya ni vijana. So viongozi wa hiyo wizara pia wanafaa kuwa in several levels of governance in the ministry, inafaa kuwa na vijana wengi. Ukienda katika ukulima, ukienda katika transport, most of the people in terms of the clients and the stakeholders are the youth. So even if we may be demanding and also thinking we need a ministry for youth, I think also we need to look at the other bigger picture. Other than the Ministry of Youth, we have so many other ministries. We should be dominating them because the biggest stakeholder and shareholder in the Republic of Kenya is actually people about tunajiita vijana, people who are 35 years and below, and also the youthful who are around 45 and below. Nikiendelea kwa hiyo ingine ya pesa, sijaelewa ya kwamba ni pesa gani ilikuwa imetengwa, kama ni kwa hii maneno ya hii janga ama ni zile pesa huwa tunatoa ya vijana kujisaidia. Lakini ningetaka niseme kama mimi kiongozi, nimeona kuna pesa inaitwa Youth Fund na pia nimeona kuna pesa inaitwa Women Fund. If I compare both funds, Women Fund is very efficient. Kama Kiharu, kila mwezi tunapeana kama milioni 3 kwa wasichana na kwa mama wetu. Lakini nikiangalia Youth Fund imekuwa na changamoto sana, maneno ya management ya hiyo pesa from Nairobi, and maybe that is why the ministry involved iliona ni vizuri watenge ama wachague watu wengine wakuwe katika Youth Fund Board and probably kiendelea.
Asante sana mheshimiwa, alikuwa anazungumzia fedha zilizotolewa kwa hili janga.
Oh, kwa hili janga.
Ndio.
Oh, kama ni kwa hili janga, kuna vitu mingi ambazo rais alisema, na vile unaelewa ya kwamba Kenya is a very bureaucratic country. Rais akisema kitu lazima ipitie bunge kama inahusikana na budget. And that is why.
Naam, asante sana mheshimiwa, tunatumai kwamba tutakuona katika mitandao ya kijamii. Mara ya mwisho tulikuona na naibu wa rais umepigwa picha kwenye gari. Tunatumai sasa tutakuona ukieneza ujumbe kwa vijana kuhusu mchango wao katika vita dhidi ya corona. Maanake muda umesonga sana, nataka tu niwape fursa mtoe maneno yenu ya mwisho kuhusu mada yetu ya leo. Nitaanza na Bitok alafu kisha umalizie kwa ufupi tu.
Kwanza tumesema yale mambo ambayo serikali imekosa kufanya, na jambo langu la mwisho ni kusema ya kwamba nataka kushukuru Mutai kwa sababu Mutai ameonyesha uongozi na ukomavu wa hali ya juu. Ameweza ku quarantine emotions kando na kuweza ku deal with issues as they are. So he has done well as a leader. And niliona juzi kumbe alijaribu kuwa gavana kule Nyeri. How he did not become governor, I don't understand. Sielewi kwa sababu ameonyesha uongozi wa hali ya juu. Kuna watu wengine wameshika ministries tofauti ambazo pia umeona wamekuwa wakishikana na issues kwa njia ambayo haifai. Tunaendelea hata we even end up fighting more, kupigana more kuliko hata kuweza ku address issues ambazo ziko. Amempa pia nafasi kijana, the lady Mwangangi, the CAS. Amempa nafasi ya kuweza kuendesha shughuli yote ile, shughuli yote ya COVID-19 updates. Na inaonyesha kwamba kwa kweli vijana wana uwezo wa kuweza kuendesha kazi za serikali. Ni vile tu hawajapewa nafasi ya kuweza kuonyesha umahiri wao. Na pia nataka kuomba serikali ya kwamba iendelee kutoa support kubwa kwa vijana. Appointments. Nimesikia ndugu yangu Kiharu wa Kiharu mbunge amesema ya kwamba wale watu ambao wako kwenye serikali wengi ni wazee, vijana hawajapewa nafasi. So inafaa tujiulize pia ni nafasi ipi ya vijana kwenye serikali ambayo tunaweza kuwapea. Ikifika wakati kama hii, wakati tunaitana vijana, tuwezi kuita vijana kutoka nje, kujeni. Vijana wako ndani tayari, wanafanya kazi.
Wakuwe wako ndani tayari.
Kitu kingine ya mwisho tu, nataka kuomba ya kwamba huu ni wakati wa kuwa wazalendo kama Wakenya. Na tuelewa kwamba hiyo si vita ya kisiasa ama vita za chuma na panga. Ni vita za ugonjwa ambazo huwezi jikinga nayo kama utajitokeza pale nje. So tukae nyumbani, sanitize, wash your hands, na social media pia tuanze kuspread more positive news and more positive messages to the government. Na pia when you hold the government accountable, let's do it positively so that we able to see the results.
Ruth, kwa ufupi tu kabisa tafadhali.
Asante.
Kwa ufupi ningependa kusema kwamba serikali iwe na imani na vijana na imani yenyewe iweze kudhihirishwa kulingana na ile mikakati ambayo wataweka. Mojawapo ya mikakati ni kuhakikisha kwamba zile biashara za vijana ambazo zimefungwa sasa hivi waweze kufanya kile kinachoitwa replacement, wawape fedha waendelee na masuala kuleta uvumbuzi katika masuala ambayo yanatukumba sasa hivi ambayo ni ugonjwa. Pili kabisa, wale wasaidizi wa mawaziri ambao waliteuliwa juzi, haijapita hata miezi miwili, wasaidizi wa mawaziri ambao ni vijana waweze kutupa mwelekeo. Mfano katika education waweze kusimama na tuambie tunaenda wapi. Na yule msaidizi ambayo ningeweza kuangazia sana ni yule wa ICT ministry. Sasa hivi dunia inaenda katika sehemu au tunaenda katika ule mfumo wa kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yetu kutumia teknolojia. Kwa hivyo ni mifumo ipi ambayo wameweka pamoja ili kuhakikisha kwamba wanaungana na ma universities, kuungana na wale wanafunzi ambao wako kwenye ICT, wale ambao wanafanya courses za ICT, watutolee zile applications za kuhakikisha iwapo janga hili litaendelea, Essential services tutazipata vipi iwapo janga hili litaendelea? Contact tracing applications za kuhakikisha kwamba contact tracing imeweza kufanyika. Kenya ilikuwa ni mojawapo ya nchi ambayo iliongoza katika mobile money transfer. Sasa hivi dunia nzima inatumia mobile money transfer. Kwa hivyo waweze kutuamini kwamba tunaweza kuja na application au uvumbuzi ambao utatusaidia kuendelea kiekonomia.
Naam. Asante sana Ruth pamoja na Gerard. Sina la kuongezea manake muda umenipa kisogo. Ken Mijungu baba mzima ameingia studioni tayari kunifurusha. Nasema shukran sana kwa Ndindi Nyoro pamoja na wote waliochangia katika mada yetu ya leo. Kwa heri na.